Mama wa watoto wawili Bauma Linda, ambaye alikuwa mkimbizi kutoka mji wa Sake wilayani Masisi, Kivu Kaskazini, ameungana na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kujaribu kutetea haki za wakimbizi, haswa kina mama na watoto wanaotaabika katika kambi mbalimbali za wakimbizi hapa Goma.
Ukiona ndugu yako anateseka, ni devoir yako kumsaidia. Donc tunaweza sie bote kukimbia vita. Sa mwami ndakimbilia kwa shangazi yangu, mwingine atakimbilia mukan kwenye hana nafasi. Na kwa ile mie inaomba ika éveiller responsabilité yangu en tant que mtoto wa hapa mjini ya Sake wa groupement Kamuronza, en tant que femme, en tant que mkongomani mwingine, kusema na mie basi ndaenda ndatumika na kusaidia bandugu yangu wenye viko ndani ya mako.
Akikumbuka namna maisha aliyopitia wakati wa utoto wake mpaka kuishi kama mkimbizi, Linda kwa sasa amekuwa mwanaharakati akifanya kazi na shirika la Diakonie International, shirika linalounga mkono mashirika mbalimbali yenye usaidizi wa haraka katika majanga. Anasema Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapitia katika kipindi kigumu ambacho hakivumiliki na viongozi wanatakiwa kuchukua hatua za haraka.
Ya kwanza kupatia aba batu dignité yabo ni kubasaidia baanze rudia kwabo. Na juu barudie kwabo, ifo vita inaisha. Inaomba vita wapate namuna gani population itatoka kuishi mu makan, juu batu abaiziishi ndani ya makan pendant mwaka mzima na babakie ndani na kesho yake endelee. Vita ilianza ngambo ya Rutshuru, watu wakashuka Kanyaruchinya kukimbia, meleo inakuwa ngambo zote, watu wanakimbia wanakimbia, Goma inakuwa inazungurukiwa na makan za mingi. Me naomba watu sasa waanze kurudia kwao, hawezi ishi eternellement ndani ya vita hivi.
Vita vya mara kwa mara mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimeharibu sana maisha ya wanawake na watoto, wengi wakibaki na watoto wakishindwa kwenda mashuleni kutokana na ukosefu wa usalama kwenye vijiji vyao.
Wale wanaoleta vita, tunaomba tu président wetu na président wa wale waikale, wazungumuze, waone mateso yenye tuko ndani. Sie kabisa Wakongomani tulishateseka sana na kubeba mizigo kila siku. Sawa mie niko hapa, nisha kimbia mara tatu. Mtoto mwenye nilizaliaka muvita alishakuwa vita ya kwanza aishakuwa na 17 18. Ningali nabeba tu mizigo, ningali nakimbia. Kama viongozi wetu wanaweza tusikilia huruma, wanaweza sikilizana, wanaikala vraiment wanatupumuzisha juu tulishatesekea munjia na kubeba mizigo kila siku kila siku.
Kwa jumla, wakimbizi hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa Kivu Kaskazini, wanaozunguka mji wa Goma wakiwa kwenye kambi mbalimbali, kambi ambazo ni zaidi ya 9, wanasema kwamba wanapitia hali ngumu ya kimaisha, ikiwemo ukosefu wa chakula, ukosefu wa maji na ukosefu wa matibabu. Vile vile kambi nyingine wanawake wakilalamikia ubakaji unaotendwa dhidi yao katika kambi mbalimbali. Utafahamu kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa ndiyo ina wakimbizi wengi wa ndani ambao wamekimbia makazi yao kutokana na vita vimekuwa vikiendelea kati ya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 wilayani Rutshuru, Masisi pamoja na sehemu moja ya Nyiragongo. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kahembe, Nyiragongo.